Ni saa 7:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Karibu tujumuike pamoja katika Alltalk Habari mchana wa leo.
Nimebaini kuwa zoezi hili linaloendelea sasa lina dhamana kubwa ya kuivusha nchi yetu kwa vizazi kadhaa huko mbele.
Kwa nini tunaendelea kutumia gharama nyingi za matengenezo ya barabara kipande hiki? Mabilioni na mabilioni tunatenga kila mwaka ya kutengeneza barabara, wakati tunazo bandari kavu.
Lakini sera sasa inasema elimu ya lazima Tanzania itakuwa ni miaka 10 mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo lazima sheria sasa ibadilike iakisi mabadiliko hayo ili tuwe na nyenzo ya kutekeleza sera yetu.
Sauti hizo utazisikia katika mjumuiko wa taarifa yetu ya habari tuliyokuandalia mchana huu, na pia utaziona katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, TikTok, Instagram na YouTube kwa jina la ATFMTZ. Na usiache kushare, kulike, kusubscribe pamoja na kucomment. Mimi ni Matrida Leopold Morand nitakayekuletea undani wa taarifa hizi mchana wa leo. Karibu. Taarifa yetu mchana wa leo inaanzia hapa hapa mkoani Kagera, ambapo mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kagera imefanikiwa kurejesha zaidi ya shilingi milioni 624 kupitia kesi za rushwa ilizoshinda mahakamani, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha uwajibikaji na matumizi bora ya fedha za umma. Akizungumza na vyombo vya habari, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kagera Bwana Leonard Swai amesema kuanzia Julai 2025 hadi sasa taasisi hiyo imefungua jumla ya kesi 61 mahakamani ambapo mashauri 52 tayari yamehitimishwa. Amesema kati ya hayo jamhuri imeshinda kesi 50 sawa na asilimia 97, huku kesi mbili zikishindwa na nyingine tisa zikiendelea kusikilizwa mahakamani. Ameendelea kusema katika kipindi cha Januari hadi Machi 2026 TAKUKURU Kagera imepokea taarifa 132 ambapo 83 zilihusu rushwa na 49 hazikuhusu rushwa, na kwamba taarifa zisizo za rushwa zilielekezwa kwa ushauri huku zile za rushwa zikiendelea kuchunguzwa na majalada 12 yamefikishwa mahakamani kutokana na uchunguzi uliofanyika huku mengine yakiendelea kushughulikiwa. Wakati huo huo, TAKUKURU wilaya ya Kyerwa imefanikiwa kurejesha shilingi milioni 30 zilizotolewa kama mkopo wa kikundi cha wanawake cha ufugaji nyuki cha kata ya Katera kupitia asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri. Uchunguzi ulibaini kuwa kikundi hicho kilitumika kama kivuli cha upatikanaji wa mkopo, ambapo fedha zilihamishwa kutoka akaunti ya kikundi na kuingizwa kwenye akaunti binafsi ya Bwana Benjamin Bertazal na kisha kutumika kwa matumizi binafsi. Kufuatia makosa hayo, TAKUKURU ilielekeza fedha hizo kurejeshwa katika halmashauri ili ziwanufaishe walengwa halali, huku hatua za kisheria dhidi ya mtuhumiwa zikiendelea. Katika hatua nyingine, TAKUKURU wilaya ya Ngara imebaini dosari katika ujenzi wa msingi wa zahanati ya kijiji cha Runzenze, kata ya Ntobeye, inayojengwa kwa nguvu za wananchi, ambapo mchanganyiko hafifu wa zege ulisababisha msingi kuanza kuharibika kabla ya kukamilika. TAKUKURU pia imesema imefuatilia matumizi ya zaidi ya shilingi bilioni 2.25 katika miradi 29 ya maendeleo, ambapo ilitoa ushauri wa marekebisho ili kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa viwango vinavyotakiwa. Bwana Swai amesisitiza kuwa TAKUKURU itaendelea kusimamia matumizi sahihi ya fedha za umma na kuhakikisha miradi yote ya maendeleo inawanufaisha wananchi kama ilivyokusudiwa. Nako huko wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga, mbunge wa jimbo la Msalala Mabula Magangila ameitaka serikali kufikiria upya matumizi ya bandari kavu ikiwemo bandari ya Isaka wilaya ya Kahama, akisema matumizi makubwa ya malori kusafirisha mizigo kwenda na kutoka nchi jirani yanaendelea kuharibu barabara huku serikali ikitumia mabilioni ya fedha kwenye matengenezo. Akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha 2026/2027, Mheshimiwa Magangila amesema hakuna sababu za malori kutoka nchi za Rwanda, Burundi, Congo DRC na Uganda kufuata mizigo hadi Dar es Salaam, wakati mizigo hiyo inaweza kusafirishwa kwa reli kupitia bandari kavu ya Isaka.
Ni kitu gani kinachotusababisha mizigo yetu yote ya transit ambayo inakwenda Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda, kwa nini malori yanaifuata Dar es Salaam wakati tunayo bandari yetu, bandari kavu pale Isaka, na ilishawahi kuwa hivyo huko nyuma? Kwa nini tunaendelea kutumia gharama nyingi za matengenezo ya barabara kipande hiki? Mabilioni na mabilioni tunatenga kila mwaka ya kutengeneza barabara, wakati tunazo bandari kavu ambazo zinapunguza msongamano wa malori kwenye barabara zetu. Sijui kwa nini Wizara ya Uchukuzi, TRC hawaioni hii fursa. Reli ya kati inafika pale kwenye ile bandari kavu, lakini SGR inapita pale kwenye bandari kavu. Kwa nini serikali sasa haifikirii kupunguza mzigo kwenye barabara zetu kwa kuanza kutumia bandari kavu ya Isaka?
Aidha, ameiomba serikali kuchukua mawazo yao vijana ili waweze kuokoa taifa na serikali inufaike kwa wakati wa vijana kutumia mbadala wa kuokoa gharama inayotumika kwenye matengenezo ya barabara ili pesa itakayookolewa iende kujenga mtandao mwingine wa lami kwenye barabara nyingi ambazo sasa ni za changarawe. Na sasa tuelekee huko mkoani Arusha. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amesema wafanyakazi nchini wataendelea kuneemeka na matunda ya serikali kupitia maboresho ya maslahi yao. Mheshimiwa Kikwete ameyasema hayo jijini Arusha wakati wa mkutano wa 13 wa kitaaluma wa Chama cha Waandishi Waendesha Ofisi Tanzania TAPSEA uliowakutanisha washiriki zaidi ya 5,500 kwa lengo la kujifunza na kubadilishana uzoefu katika kuboresha utendaji kazi. Mheshimiwa Kikwete amesema maboresho hayo yanahusisha kupandishwa madaraja kwa watumishi, kubadilishwa kwa miundo na vyeo, pamoja na kulipa madeni ya mishahara ili kuongeza ufanisi kazini. Mkutano huo umefunguliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Sasa tuangazie mkoa wa Dodoma. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ametoa wito kwa wadau wa elimu hapa nchini kuongeza kasi ya utoaji wa maoni katika mchakato wa mapitio ya sheria ya elimu ili kuhakikisha sheria hiyo inaendana na mageuzi yanayoendelea kufanywa katika sekta ya elimu hapa nchini. Profesa Mkenda amesema hayo jijini Dodoma wakati akifungua kikao cha wadau wa elimu kilicholenga kuwasilisha taarifa ya awali ya kamati ya mapitio ya sheria ya elimu sura ya 353.
Lakini sera tayari imeshapita, imeshazinduliwa, inatekelezwa. Utekelezaji wake unahitaji mwelekeo wa kisheria. Kwa kazi hii tuliiweka kwa sababu tunajua ili tuweze kutekeleza sera lazima tuwe na sheria. Kuna masuala ya kisheria yako mle ndani. Na mfano mmoja tu, sisi elimu ya lazima nchini kiutekelezaji sasa hivi ni miaka 7, personal education, kwamba kila mtoto lazima kwa amri kisheria kae shuleni miaka 7, na mzazi ukishindwa kumweka mtoto wako shuleni tunahangaika na wewe kwa sababu tuna sheria. Lakini sera sasa inasema elimu ya lazima Tanzania itakuwa ni miaka 10 mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo lazima sheria sasa ibadilike iakisi mabadiliko hayo ili tuwe na nyenzo ya kutekeleza sera yetu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir amesema mchakato wa sheria ya elimu umechukua muda mrefu kwa lengo la kuhakikisha inapatikana sheria inayozingatia maoni ya wananchi wengi pamoja na wadau wa elimu. Amesema sheria ya elimu ya mwaka 1978 imedumu kwa muda mrefu, hivyo ipo haja ya wadau kutoa maoni yatakayosaidia kupatikana sheria bora itakayodumu kizazi hadi kizazi, huku maslahi ya taifa yakiwekwa mbele.
Aidha, tutambue kuwa mchakato huu ambao umeanza mwaka 2024 umechukua muda mrefu hivi katika kuhakikisha kuwa makundi mbalimbali ya wadau yanafikiwa japo kwa uwakilishi, ili kupata sheria itakayokuwa imezingatia maoni ya wadau walio wengi. Kama sheria iliyopo sasa imeweza kudumu kwa miaka ya umri wa mtu mzima, basi ni wajibu wetu sisi tuliopo hapa kutoa maoni mazuri ili kutengeneza msingi mzuri wa sheria itakayodumu vizazi kwa vizazi. Tofauti zetu za kimtazamo na kimawazo zisituondoe katika umoja wetu wa kisekta, bali tuwe tayari katika baadhi ya maeneo kuweka maslahi ya nchi mbele ili kwa pamoja tuweze kukamilisha mchakato huu kwa amani.
Na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Mamlaka nchini Uganda imetangaza kusimamisha usafiri wote wa umma kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mlipuko mbaya wa Ebola umeendelea kuenea. Haya yanajiri wakati huu raia wa DRC aliyekuwa akipatiwa matibabu akibainika kutokuwa na maambukizi na pia Wizara ya Afya ikitoa mwongozo mpya kwa jamii. Katibu Mkuu katika Wizara ya Afya Dr. Diana Atwine amethibitisha hali ya mwanamke huyo raia wa DRC ambaye alikuwa mmoja wa kesi mbili ya wagonjwa wa Ebola, huku mwingine akiwa mwanaume aliyefariki juma lililopita. Pamoja na habari hiyo njema, serikali nchini Uganda imetangaza hatua mpya kadhaa ikiwa ni kupiga marufuku safari zote za ndege kwenda na kutoka DRC na wasafiri wanaotumia mabasi kutoka DRC kwa muda wa wiki 4. Serikali hiyo ya Uganda pia imeziagiza mamlaka katika wilaya zilizo karibu na DRC kutoa taarifa za vifo vyovyote kabla ya kuzikwa ili wataalamu wa afya waweze kubaini chanzo cha vifo hivyo. Vikosi vya usalama pia vimeagizwa kufunga masoko yote kwenda wilaya mpakani na DRC. Rais Yoweri Museveni ametoa wito wa utulivu na kusisitiza kwamba mamlaka nchini Uganda na DRC inapaswa kuzingatia kutambua kesi yoyote haraka na kusimamia matibabu. Nako huko Iran, kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Ali Khamenei ametoa agizo kuwa madini ya uran yaliyorutubishwa hayafai kuruhusiwa kutoka nje ya Iran. Iran imesisitiza kuwa hawako tayari kusalimisha madini hayo licha ya Marekani kusisitiza kuwa wanafaa kusitisha mpango wao wa kinyuklia. Agizo la Mojtaba Khamenei huenda likalemaza juhudi za kupatikana kwa amani nchini humo kupitia mazungumzo ya amani yanayoendelea. Hapo jana, Rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa hawataruhusu Iran kumiliki madini hayo na kuendelea na mpango wao wa nyuklia. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amesema kwamba anatumai ziara ya mkuu wa jeshi la Pakistan nchini Iran itasaidia kuendeleza diplomasia ya kumaliza vita na kusema kuwa wamepiga hatua katika mazungumzo ya kupatikana kwa amani. Rubio alielezea kuwa ana matumaini na safari ya maafisa wa Pakistan walioenda Tehran na kusema kuwa safari hiyo itasaidia kuendeleza mazungumzo ya kumaliza vita. Aidha, waziri huyo aliikosoa tena jumuiya ya kujihami ya NATO kwa kutoshirikiana na Marekani katika vita dhidi ya Iran. Mwisho wa taarifa za kimataifa, na sasa tuangazie taarifa za biashara na uchumi. Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Judith Kapinga amewasilisha hotuba ya bajeti ya wizara hiyo mwaka 2026-2027 ikiwa na vipaumbele 7. Akiwasilisha bajeti hiyo leo bungeni Dodoma, Waziri Kapinga ametaja kuwa ni kuendelea na utekelezaji wa miradi ya kielelezo na kimkakati ya viwanda, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma kwa kuboresha mazingira wezeshi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kongani na mitaa ya viwanda kwa ajili ya viwanda vidogo na vya kati. Lakini pia kuchochea maendeleo ya viwanda na biashara kupitia ubunifu na matumizi ya teknolojia za kisasa, elimu na mafunzo ya ujuzi, kuimarisha upatikanaji wa fedha na mitaji kwa wajasiriamali na wazalishaji viwandani. Ametaja vipaumbele vingine pia kuwa ni kuboresha mazingira ya biashara na kuchochea ukuaji wa sekta binafsi, kuendelea na utafutaji wa masoko kwa bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini na kuanzisha na kuendeleza mawazo ya biashara na bunifu kwa vijana kwa lengo la kuchochea uchumi. Na kufikia hapa ndo mwisho wa taarifa ya habari mchana wa leo. Taarifa nyingine ya habari itakujia saa 10 kamili jioni. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ATFMTZ kwa habari na matukio ya hivi punde. Lakini pia usiache kushare, kulike, kusubscribe pamoja na kucomment. Mimi ni Matrida Leopold Morant niliyekuandalia habari mchana wa leo.